Fame. Fame and money. Mara mingi hizo vitu zinakujaga mbili. Fame and money. Though watu huwa wana mistake fame and money. To be famous doesn't mean you are millionaire. Kukuwa famous hakumaanishi wewe ni mtajiri. Unaweza kuwa famous sababu ya ile kitu yenye unafanya ama controversial how you are, but it doesn't mean you are rich. So, however, you can have both. You are famous and you are rich. Now, kama wewe ni famous and you are rich, it's always good to have mentor on your back mwenye anaweza kukuambia na hapa umekosea, sababu watu wengi ile kitu wamekosea ni kukosa mentor. Though we have one danger. Wakati mtu ako na pesa hasemezekangi. Wakati mtu ako na pesa, things wenye hawana wamekosa sababu ni wajinga. Wacha nikwambie kitu, hakuna fisi mwenye hana siku yake, na nilisema juzi, mwenye alikuwa na pesa zikaisha, hakuna pahali alikosea. Maybe ile kitu alikosea ni kukua hakupata mtu mzuri wa kumgroom aweze kumuadvise how to go about with that money, sababu pesa zinakuwa na mashida zake, na as you well know, when you are at top, if you are not extremely careful, very soon unaweza rudi chini. Sasa ile kitu iko ni vizuri wakati uko juu, ni vizuri kusikiza na ni vizuri before rushing to some funny decisions you take your time. Some of the people who are famous and rich maybe wamekuwa rich or famous sababu ya mitandao, na hii mitandao unajua haina capital. Capital ni kuamuka na kuandika. Sasa ile kitu iko, unakuta huyu mtu akiwa kwa social media anaongea mingi, kazi yake ni kushinda akitusi watu kwa social media na nini na nini, kuingilia watu, hata watu wenye hawajawahi muuliza swali ama kumuuliza kitu. Na maybe you are probably at your 30s, 28, 27, so you have a long journey to go. Na wewe saa hiyo ndio wale watu wenye wamekomaa kwa social media, ndio saa hiyo unajibizana na wao. Let me tell you, mzee mmoja aliniambia, when you are top be very careful, sababu wakati wa shida unakuja. For instance, kama watu wengine tuseme kama Mark Zuckerberg huyu wa Facebook. Do you know Facebook in 2 years time itakuwa phased out na TikTok? In 2 years time Facebook itakuwa phased out na TikTok, na ndio unaona hata Waamerika wanaitafutilia makosa ndivyo waweze kuiban kwao. Sasa kama Facebook inaangushwa sababu ya competition, wewe ni nani? Haya, kumbuka age is catching up with you, na hizo mambo ile kazi yenye unafanya, kazi yoyote yenye unafanya saa hii ndio uko very energetic, so as we go by hautaweza kuendanisha na hiyo kazi. Watu wengine wenye wako chini yako wataku overtake na watado better than you, so kindly be careful, sababu kutakuja watu wengine na huenda ikawa utahitaji wale wenye ulikuwa unatusi maybe kwa social media, ama mtu akiingia kwa social media yako anaona kaka ni kale kasichana ama kakijana kenye hakakuangi na discipline. So sometimes it's always good to meditate before you open your mouth and talk ill about others or kuingilia mambo yenye haikuhusu. If you want to have content creation, unaweza fanya bila hata kuingilia wale watu wengine, na content yako bado itafanya.